Kawaambie na wenzio, mimi sio mtu wa kuchezewa.
Mzee Kalumbe! Mzee Kalumbe!
Niko huku, nani mwenzangu?
Oh, kumbe upo huku.
Karibu.
Ah, asante. Asante sana ndugu yangu.
Ndio.
Naona hali ya daima wakubali, sijui imewakataa. Jasho? Joto kweli.
Joto lazima liwepo. Hii ni pwani bwana. Tuko jirani kabisa na bahari.
Ndio.
Eh bwana.
Kweli. Ah, bwana mimi nimekuja.
Ndio.
Siku yetu tuliongea kwa juujuu tu afu hatukuelewana kabisa. Sijui ulikuwa na jambo gani?
Ah, umenikumbusha. Kuna kijana mmoja ni mdogo sana. Mdogo sana. Naposema mdogo unielewe. Ni mdogo sana. Lakini ananivuruga kichwa changu. Anaitwa Haizuru.
Sasa anakusumbua kivipi?
Aha. Kila jambo ninalotaka kulifanya yeye analiharibu. Sifanikiwi kwa mambo yake.
Shida yenu nini? Nafikiri sehemu hii tu.
Kipi hicho? Aye.
Aye baba.
Aye.
Aye baba.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Nimewaita ya kwamba sasa vita imekuwa kubwa, imeongezeka mara mbili, pamoja na ile ya Haizuru.
Ndio mkuu.
Lakini kuna wale wawili tuliokuwa nao wenzetu wametusaliti, si mnaona?
Ndio mkuu.
Hawaonekani. Na yule mmoja alisema ni mtu wake wa karibu sana Haizuru. Kabla hatujaendelea na Haizuru, lazima tuhakikishe wale wawili tumewamaliza.
Ndio mkuu.
Chau.
Ndio mkuu.
Na kutuma ukaifanye hiyo kazi mara moja.
Sawa mkuu.
Nataka aye.
Aye baba.
Aye.
Aye baba.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Usiogope, sikuja kwa sababu yako wewe. Mwambie kaka yako Haizuru kile anachofanya aache mara moja, la sivyo tamtokea pwani. Bado.
Unalia nini? Unalia nini? Unalia nini? Unalia nini?
Mzee Kalumbe kaka.
Mzee Kalumbe?
Mzee Kalumbe kaka.
Mzee Kalumbe alikufanyaje tena?
Alikuja hapa.
Alikuja tena hapa nyumbani?
Ndio, na kaniachia maagizo, kasema uache kuwafuatilia. Watakuzika.
Kwa unataka kuniambia Mzee Kalumbe amekuja hapa nyumbani?
Kaja muda sio mrefu.
Usiogope. Hiyo ni kazi ndogo sana. Sina niamini mimi kakako. Niachie hiyo kazi. Nyanyuka. Umeshakuwa? Unapika nini? Tuende. Kazi ndogo niachie hiyo.
Hivi kaka, unafikiria vipi kuhusu Mzee Kalumbe?
Kuhusu Mzee Kalumbe, mimi mwenyewe ananiumiza sana kichwa changu. Lakini nawaza sijui ni kitu gani kilichomkosea Mzee Kalumbe. Ila Mungu wangu mimi namwamini, nina hakika kuwa atatuokoa na kinywa cha Mzee Kalumbe.
Lakini mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kwa nini usiende kwa mganga?
Unamaanisha kwa mganga kienyeji, si ndio?
Ndio.
Okay. Nafurahi sana kusikia hivyo. Najua dadangu unanipenda na hutaki mimi nipotee. Ndio maana unaumiza sana kichwa chako ili kunihangaikia mimi kakako niweze kuwa salama. Lakini wacha nifikirie kisha tujue kitu gani cha kufanya. Sawa?
Sawa.
Sawa. Tuendelee kula. Chakula cha leo umekipika vizuri. Huwa na maharage mtamu. Yaani unapika kama marehemu mama. Unapika kama marehemu mama. Sasa nikikuletea wifi yako utaacha kabisa kupika.
Nitafurahi kweli?
Kweli? Sawa. Acha kwanza nile kwanza kwa dada kwanza.
Edita kipenzi, najivunia sana kuwa na mwanamke mwenye akili kama wewe.
Kwa mnasema hivyo hivyo. Ila mkitupa mimba tuache.
Hapana Edita, na usichokijua sina mwanamke ninayempenda zaidi yako.
Wewe muongo. Na Chau je?
Mimi Chau simpendi, ila analazimisha niwe naye.
Na siku nikijua unanichiti.
Hamna bana. Nakupenda na nitazidi kukupenda.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack.
Kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia.
Dada, dada, samahani kidogo, nakuomba dakika moja. Mambo vipi dada?
Habari.
Salama mzima?
Mzima za kwako?
Poa kabisa. Samahani, nilikuwa natamani kufahamu jina lako.
Naitwa Kerry.
Wow. Kerry. Una jina nzuri.
Asante.
Bila shaka wazazi wako hawakuweza kukosea kukupa jina hilo, maana linaendana na muonekano wako. Wewe unaishi maeneo haya?
Mm.
Oh. Samahani, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Samahani kwa kuweza kukupotezea muda wako.
Hamna shida.
Vipi, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Hamna shida.
Okay. Mimi naitwa Romi. Siishi mtaa huu ila naishi mtaa wa pili hapo.
Okay.
Hii hapa.
Tatumia message.
Okay, Kerry. Eh? Okay. Asante, utakuta message yangu. Basi poa.
Okay, poa.
Nashukuru.
Aye.
Aye baba.
Aye.
Aye baba.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Chao.
Ndio mkuu.
Nikutuma kazi, naomba mrejesho.
Mkuu, kazi nimeifanya lakini mimi imenishinda.
Umeshindwa?
Ndio mkuu.
Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Sasa itabidi sote kwa pamoja tushirikiane kwenda kumfanya ile kazi, kwa sababu yule ni kijana mdogo sana, hatuwezi kushindwa. Uwezo tunao, sababu ipo na nia tunayo. Kwa hiyo itabidi sote kwa pamoja tukapambane. Tolanda nzela moko salongo alingi musala.
Ina.
Mimi nilikwenda nyumbani kwa Haizuru, nimemkuta mdogo wake na nikaacha salamu kwamba sasa ni vita. Haizuru hawezi akatuzuia sisi tufanye vitu vyetu, kwa hiyo lazima tukamle nyama. Sawa?
Sawa mkuu.
Aye.
Aye baba.
Aye.
Aye baba.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Mkuu hadi wewe? Hapana.
Yule kijana sio wa kuchezea mkuu.
Mimi sirudi tena.
Pole.
Hapana.
Lazima turudi tena.
Hapana mkuu, mimi siwezi.
Lazima tukapambane, hatukubali kushindwa.
Sawa mkuu.
Kwa nini tushindwe?
Hapana.
Na sasa ninaleta silaha yangu ya mwisho.
Silaha gani hiyo mkuu?
Nataka niwaonyeshe sasa. Unaona hii?
Ndio mkuu.
Ulishawahi kuona?
Hapana mkuu.
Tunakwenda. Tunakwenda tena.
Ndio mkuu.
Hawezi kutushinda mtoto mdogo Sawa?
kabisa.
Ndio mkuu.
Lazima tule nyama yake.
Ndio
mkuu.
Aye.
Aye baba.
Aye.
Aye baba.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.
Kumwezi.
Nikusambira.
Kugiza.
Nikuparamanya.